Tumecheza na timu inayocheza klabu bingwa Afrika. Unalijua hilo?
Ndio.
Unalijua?
Nalijua.
Unalijua hii kwamba inacheza klabu bingwa Afrika? Unajua eh? Isa Dede.
Naelewa.
Sisi tuko nafasi ya ngapi? Tuko nafasi ya tatu, tunacheza shirikisho. Tumecheza na timu ambayo inacheza klabu bingwa. Leo ndio imejizilisha. Mafuta wapi na maji wapi kaka Isa Dede?
Na tarehe 8 si mtacheza na ligi ya mabingwa tena?
Ndio maana yake Isa Dede, ndio maana yake Isa Dede. Tuko Kamerigado Isa Dede. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza hata zile kosa kosa hazikuwa kama kipindi kile cha nyuma. Hii timu hii nyingine ni nyingine kabisa, ni nyingine kabisa Isa Dede chumvi ya mawe.
Wanasema yule steka wa bwana kaanza na gundu.
Nani?
Mukwala.
Tekniki ya mchezo ile Isa Dede chumvi ya mawe. Tungefunga goli la penalti, unajua tena watoto wa binamu wangesema oh, goli lenyewe la penalti. Tukamwambia makusudi gongesha nguzo, kagongesha nondo Isa Dede. Tumefunga magoli clear. Yule hatari SH47 ile silaha hatari, ana nguvu, ana speed ya hatari. Isa Dede. Yani hapa nilipo na furaha ya ajabu, furaha ambayo iliupitiliza.
Simba Ulaya, najua wewe kwenye vipimo ni mtaalamu sana. Mgoli aliofunga bwana Debora Fernandez Mavambo.
Alipaguti malizia. Isa Dede mbona umtendei haki?
Alpaguti.
Umri wake na jinsi alivyokuwa na vitu vyote, ana vitu vyote. Hata mikimbioji yake akimbii kama ngadu hapana, akimbii kama mguu na pancha hapana.
Kuna watu wanakimbia kama ngadu.
Hiyo unajua mwenyewe, kwa vile mshamba leo utajua mwenyewe Isa Dede ana vitu vyote. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Yaani huyu jamaa basi tunaona ndio hivyo, kwa vile Mo ana miela miela mingi, lakini yule naona kabisa hakustahili hata kuja kucheza hapa Afrika. Mimi kwa jinsi ninavyoona, kwa sababu sababu zangu za haraka haraka.
Naona kijana wenu Kibu Dennis mmeamua kumsamehe.
Hatumemsamehe, sisi ni watu wa kusamehe 7 mara 70. Simba hii nilivyoiangalia kipindi kile, eti timu nzima Kibu ndio tulikuwa tunaona bonge la mchezaji. Hii kaka Isa Dede hatari. Hii timu hii hata kama wanavyopange timu, hii hatari. Kwa mwalimu kwanza tulikuwa naye kazi na umri. Mwalimu mwenyewe kwanza kijana, mpaka anafanya kujiuliza huyu Mo, huyu kocha wetu kweli ni kocha kabisa wa mpira au ni mwanajeshi tukaamua kutuletea? Wale wachezaji waliotoka sabu wale. Eti nao wakawa wanaendelea tena na mazoezi mpaka mpira unaisha. Isa Dede hii hatari.
Wamekuchanganya.
Tumelileta balaa, nikamwangalia yule kocha wa magolikipa, ana kipimo anaenda kuweka nyuma ya goli. Anataka kumwangalia yule kipa pale golini amekimbia mikimbio gani? Amejua kulikava goli kwa dakika ngapi na sekunde ngapi. Anakuhesabia kila kitu Isa Dede chumvi ya mawe.
Simba Ulaya.
Pasi milioni mshamba.
Sema nao.
Mshamba elewi kakangu, watu dharau bajaji kwa vile ukidharau bajaji ndege kufikishi nyumbani. Isa Dede chumvi ya mawe.
Kesho zamu yao.
Tumefly ile kisawa sawa Isa Dede chumvi ya mawe.
Simba Ulaya Simba inapiga sana pasi hapo za haraka haraka. Mimi nimeshindwa kuhesabu kwa haraka haraka zilikuwa kama ngapi, maana zinapiga pasi sana za haraka haraka hasa katika pili.
Leo zimezidi. Pasi zilikuwa milioni 985 Isa Dede chini ya chumvi ya mawe. Pasi milioni 985 Isa Dede chumvi ya mawe. Nimehesabu mpaka kichwa kimeniuma. Hapa nilipo penyewe kichwa yani kinafanya mweku mweku, siamini. Pasi za spidi. Pasi na umri, umri unaruhusu. Awali yote kwa kweli namshukuru sana sana mwekezaji wetu, ametutendea haki wana Simba. Miaka yote babaifu katika usajili, lakini mwaka huu Mo ameamua kufanya usajili wa Kufuru bin Dadi. Usajili wa amechefukwa. Usajili kwa kweli wa kitisho, kana kwamba hata timu zingine zitakuwa ziji uwanjani sema bwana, bora Simba achukue pointi 3 na magoli 3. Isa Dede tunakwenda kuwadhalilisha watu.